Makaburi ya Kinondoni kwenye kumsindikiza ndugu yetu Godzilla kwenye safari yake ya mwisho. Wakazi nimekutana naye hapa, mmoja kati ya watu ambao wamesimama mstari wa mbele sana kuanzia msiba huu umeanza mpaka kumfikisha hapa ndugu yetu kwenye safari yake ya mwisho. Wakazi, kwanza nini ambacho kwako kipo sasa hivi unaweza kukizungumza baada ya ndugu yetu kuweza kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele?
Nimechoka tu kwa sababu yani hizi pilika pilika hizi zimekuwa zinanipelekesha huku na huku, sometimes hata kula unakuta nasahau kula na nini na nini. So nimechoka sana, lakini nimechoka kwa sababu nafurahi kwamba zoezi limekamilika. La mfalme ameondoka kifalme, amezikwa kifalme, unaona kama alivyokuwa anaishi as a king Zilla. Na inatia faraja kuona mshikamano wa wasanii na industry nzima because what DJs, presenters, managers wa makampuni walikuwepo na watu wanaoona media, unaona, so wote walikuwepo, mashabiki. So nadhani familia yenyewe imefarijika kwa kuona mwamko mkubwa wa watu kuja kwenye mazishi.
Sawa. Wengi pia wamefurahishwa na mjumuiko wa wasanii ili kwenye namna ya kuleta faraja kwenye familia, lakini kumeonekana kuwa na baadhi ya vitu tofauti tofauti kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukaisaidia familia ambayo imeweza kubaki. Kuna nini ambacho kimeanzishwa? Kwa sababu tumeona pia kuna t-shirt ambazo zimeandikwa RIP King Zilla unaziuza pia. Kuna mipango gani ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kumsaidia mama na mtoto aliyebaki na ndugu kwa ujumla?
Katika michango ambayo wasanii tumechanga, wasanii pamoja na wadau wetu, ndo tulichukua baadhi ya michango tuka print t-shirt kwa ajili ya familia, alafu t-shirt zingine tukaamua kwamba tutafanya kama vile ni kuwapa watu ambao wanataka wabaki nao kumbukumbu, ili faida inayopatikana, na sio faida sababu ni ule tayari nilikuwa ni rambirambi kwa ajili ya marehemu, hela inayopatikana kutokana na hapo inakuja kumsaidia mama na mtoto wa marehemu na vitu kama. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kufikirika cha haraka haraka, tukajua kabisa kitaenda kusaidia shughuli za nyumbani kuanza na ni kitu cha kiubunifu ambacho tu nilikifikiria nikasema tuifanye hivyo. Unaona, badala ya kumpa mtu tenda alafu yule mtu achukue hela yake alafu faida ndio iende kwa mama, bora tu kama ile tuliyoichanga wenyewe yote inakuja narudi kwa mama na hiyo faida inarudi. Kwa namna tu ya kuweka mambo vizuri. Na of course tumepata support, ndio maana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye amesema support. Zilla alikuwa amesema anataka kumfungulia mamake pharmacy. Na alikuwa shampa mtaji wa mwanzo kwa kuugua, ikabidi hela itumike kwake na nini, so basically amesema ile ndoto ambayo Zilla alikuwa anataka kumfanyia mamake atajaribu kujaribu kumtimiza, sababu pengo alizibiki, mtoto hayupo, lakini at least ile biashara hii ya mama awe proud na kitu ambacho mwanae alikiwaza kimefanyika, hata kama hakuwepo yeye wakati kinafanyika. Lakini vile vile it's like si kwamba tunatoka hapa ndio imeisha, mahusiano yapo, tumejenga mahusiano sisi na familia kwa ukaribu, ingawa kuna baadhi ya wasanii walikuwa karibu tayari, lakini na wengine tunarudi kule nyumbani bado kuendelea na maombolezo na pamoja na familia. So vipo vitu vingi vinafikirika vya kufanya na media, sio watu wengine walikuwa wamesafiri, unaona bado kwa mfano kwa sisi tuko tunazidi kupata michango ya rambirambi kutoka kwa wasanii wenzetu ambao walikuwa wamesafiri, wamechelewa kupata information na nini. Kwa hiyo bado mambo mengi yataendelea, na of course muziki wake ukiendelea kupigwa, ukiendelea kuchezwa, kusikilizwa na kuongelewa, ataishi milele, na hiyo ni moja ya kui keep legacy yake.
Sawa. So far kuna kingine kimuziki ambacho mmekipanga kukifanya kwa ajili ya kuendelea kuienzi kile ambacho amekuwa kikifanya kwenye game kwa miaka zaidi ya 10 na?
Ujue bwana, ili hivi vitu viende vizuri ni bora viende natural. Alafu tusifanye kwa ajili ya kutafuta umaarufu. Kama umeguswa kiukweli, utachukua muda utaandika kiukweli, sio kwamba utakimbia kuandika ili useme uonekane umeguswa. Na vile vile inapendeza tuwape nafasi wale ambao wameguswa kweli. Unajua kuna watu wana mahusiano ya miaka 10 na Godzilla. Kuna wengine tuna mahusiano ya miaka 5, wengine 4. So it's like ni muhimu kutoa nafasi kwa wale walioguswa kweli wakafanya ile jambo, ndio litakuwa lina mantiki kuliko kila mtu tu ajifanya anafanya kitu. Mimi na mahusiano mazuri na Zilla, kuna watu wanakumbuka zamani tulikuwa tunakorofishana kwenye mitandao tunaongea na nini hadi na madis song, lakini ilikuwa for fun na tulikuwa tushaelewana. Nikimbisha alikuwa anazinguana naye, lakini wameelewana, na hadi hii kipindi cha mwisho alikuwa yuko very close na yeye. Unaona? So basically it's kind of like hayo ni mambo madogo, lakini watu kama hao ni kimbishi ambao wameanzia kuna mambo ya freestyle battle. Unaona, watu kama kina Marco Chali, MJ Records, kina hizo business, Mwasiti, Keisha, yani watu ambao wamefanya nao kazi kwa ukaribu sana. Lazima wao ndio tuwape nafasi ya kusema, au kama wakitaka kutushirikisha na sisi kuna hicho kitu ambacho kitafanyika kifanyike. Sipendi ile kwamba unakimbia kurekodi ili uonekane, kwa sababu unajua kuna attention kuhusu mwana.
Sawa. Ile michango ambayo mliweka namba za wasanii personal imefika au pia mnaifanya vipi?
Michango yote imefika, aliyopokea ni Kimbishi, tulikuwa tunapokea watu wa Twitter, Soggy Doggy kutoka kwa wasanii, michango yote imeshukuliwa, ikafika, ikaenda kwenye budget, na wasanii ambao hata walikuwa watoi pale, rambirambi zote zilikuwa zinakusanywa msibani pamoja na zilizokuwa zinatumwa kwenye simu pia, zote zilifika sehemu husika, zimehudumia kila kitu hadi hapo tunafika mwisho, na kiasi chochote ambacho sasa hivi tulisitisha, kama uliona tulisema hatuchukui tena michango sababu kama tasnia, wasanii, management za wasanii na nini, tuliweza kukamilisha zoezi zima la budget tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo tukasa hatuombi tena, tumejitosheleza. Na sisi kutoa michango kama wasanii na tasnia ni kuweka ahueni au nafuu kwa familia wakati wanapitia majonzi na simanzi kipindi hiki. So tulivyokamilisha ile tukasema salamu za rambirambi ziende tu kwa mfiwa mkuu ambaye ni mama. Mama atatetea familia, kaka mdogo, mwanae Zila na vitu kama hivyo. So basically rambirambi zinavyokuja ziende kwa mama. Kuanzia sasa hizi mtu akienda nyumbani akampe mkono wa pole mama, lakini tulichokusanya sisi kimetumika kufanya kazi na kilichobaki kinaenda kwa mama. Unaona? Na ndio hivyo kitu kinakwenda kutokea.
Sawa. Cha mwisho liweke sawa hili, kulitokea kama hali ya sintofahamu wakati mwili unafika kwenye kuagwa na kukatafsiriwa baadhi ya watu wakatafsiri tofauti tofauti, kila mtu akatafsiri kwa namna yake. Ilikuwa ni nini? Kwa nini wana Salasala walikuwa na ile hali ya kuwa kama kukatokea taharuki fulani hivi kwenye msiba? Ile ilikuwa nini? Hebu liweke sawa hili.
Sikujua watu walitafsiri vipi. Mimi nilichokitafsiri nilivyokiona uwanjani na hata kilitaka nitoke machozi ni kwamba, na actually baada ya wakati niko njiani nakuja huku makaburini nilitweet kwamba huyu jamaa atakuwa anampenda na kweli alikuwa ana put on for Salasala because Salasala showed up uwanjani. Wamekuja na emotions, unaona, yani da jamaa noma. Yeah.
Inawafundisha nini kama wasanii?
Yani ishi vizuri, alafu fanya kile ambacho unaamini, fanya kwa uhalisia, represent. No. Mimi mwenyewe tunaona naimbaga sometimes nini Staksharu Konga nini nini nini, wale watu wa Staksharu unawapa matumaini, unaona, ambao walikuwa katika hali ya chini na nini, na Zila amewapa matumaini sana Salasala, so lazima iume. Unaona, lazima iume. So basically taharuki yote ile ni kutokana na mapenzi ya watu wa Salasala waliokuwa nayo kwa Zila, sio kitu kingine chochote. Unaona, so basically hicho kitu nilichokiona na ni somo kubwa kwa watu wengi, inabidi nao waweze kuliona. Watu wametana, watu wamekuja wengi, so basically ni mapenzi walionao kwa mtu wao, na najua itawasumbua muda mrefu sana.
Sawa. Niendelee kukupa pole na endelea na shughuli zingine za kimuziki pia.
Asante.